Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Bwana, mimi ni Stylish Fredmont wa Hot News. Basi leo tunakuletea habari konki kutoka katika channel yetu kali ambayo inakuletea info na habari ambazo ni za moto, bado hazijapoa na zimeenda shule. Ishu nzima ya siku ya leo tupo na kijana. Atajitambulisha jina lake, utapata kumfahamu vizuri na vilivyo. Ni historia fupi ya maisha yake na ni mkasa wa mapenzi ambao unamhusu kijana ambaye alinusurika kifo baada ya kujaribu kutoa uhai wake kupitia sumu. Kama unavyojua Hot News ni watu ambao si wa kawaida. So baada ya kuona ile video imetrend sana kijana huyu ambayo inamuonesha kijana akiokolewa na wasamaria wema au watu ambao walionekana kumjali na kumsaidia ili asiweze kutimiza lengo lake la kunywa sumu. So Hot News ikaamua kumtafuta kijana na kubonga naye vile vile. Hot News ilifika mpaka nyumbani anapoishi kijana huyo na tukafanya naye interview kama unavyojua. So hapo unaenda kujua kila kitu na mkasa mzima kumhusu kijana huyo hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo poa ndugu mtangazaji.
Upo good kabisa?
Niko poa, Mungu anasaidia.
Ya, kama unavyojua Watanzania ni wengi ambao wanakusikiliza kwa muda huu hapa na wanataka kujua mkasa mzima uliokupata mpaka unafikia hatua ya kunywa sumu. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina yangu sitopenda kujitambulisha kwa majina yangu, ila ningependa tutumie jina la Juma tu.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Bwana Juma, wewe ni mkazi wa wapi au umezaliwa wapi vile?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam na nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ni kabila gani?
Mimi ni Mngoni.
Vipi kuhusu umri?
Na miaka 25 mpaka sasa.
Okay. Baada ya kuzaliwa Dar es Salaam, ina maana umekulia Dar es Salaam tangu upo kijana, tangu upo mdogo mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Ndio ndugu mtangazaji.
Vipi kuhusu habari ya shule?
Habari ya shule, nimesoma shule ya msingi Makumbusho kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Vile vile nilibahatika kufaulu kwenda sekondari, nikasoma shule ya sekondari Makumbusho pale pale form 1 mpaka form 4. Baada ya hapo sikuweza kuendelea kidato cha tano, nilikuwa nimefeli kidogo ndugu mtangazaji.
Okay. Labda watu wanapenda wajue historia yako fupi kuhusu familia yako hapo waliokulea tangu upo mdogo mpaka umri huu hapa, kwamba unajitegemea wewe, inakuwaje kwaje?
Kuhusu familia yangu ni kwamba nimelelewa na baba yangu mdogo, mama yangu mzazi na baba yangu mzazi walishafariki muda mrefu, na niko mimi, yani kiufupi nilizaliwa mimi kama mimi.
Okay, pole sana ndugu yangu. Tunazungumzia labda issue ya familia kwamba familia ilikuwa na kipato au maisha ya kawaida au ilikuwa na watu fulani hivi akishua.
Baba yangu mimi alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Na mama yangu pia naye alikuwa anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, ila hatukuwa watu wa maisha ya chini sana, alikuwa maisha ya kawaida tu, kwamba tulikuwa tunaweza kujikimu na mahitaji madogo madogo ya kifamilia.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana Juma. So leo unatuangushia story nzima kuhusu mkasa wako wa kutaka kujiua. Labda ungeweza kutupa historia fupi ya mahusiano yako, tangu unaanza mahusiano ulikuwa na umri gani mpaka issue nzima na ukuta hivi mambo ambayo inakuwa sio ya kawaida kama tulivyozoea Watanzania wengi.
Okay, kwanza ndugu mtangazaji, ningependa kuomba sitoweza kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni kitu ambacho bado kiko moyoni mwangu. Kwamba mahusiano yangu toka nimeanza mpaka sasa yalikuwa na miaka 8 mpaka miaka 8 7 mpaka sasa, na nilianza mahusiano na huyu mwanamke ambaye alipelekea mimi kuchukua maamuzi magumu kidogo nikiwa na miaka 17.
Okay. Vipi mbali na huyo mwanamke ambaye labda anaweza kusema amekuletea matatizo, vipi nyuma alikuwa na mabinti ambao umeruka nao au ndo mwanamke wako wa kwanza?
Hapana, nishawahi kuwa na mahusiano, lakini si unajua tena mahusiano ya shule ni tofauti na mtu anapokuwa yupo kawaida, yuko nyumbani tu.
Okay, unamaanisha mahusiano hayo ya wakati upo sekondari.
Yeah.
Okay. So baada ya kumaliza sekondari ndo ukakutana na huyo mwanamke.
Baada ya kumaliza sekondari nikutana na huyu mwanamke ambaye alikuwa akisoma shule ya Mbagala Sekondari. Nikutana naye katika mazingira tu ya hapa na pale, ya mizunguko ya kutafuta maisha hapa na pale. Baada ya kukutana naye nilikaa naye, nikaja nikaongea naye. Baada ya hapo tulipanga appointment, tukaja tukaonana. Nilimueleza kile ambacho nilikuwa nakifikiria katika moyo wangu, ikiwa ni miaka mingi kidogo imepita, miaka kama 5 6 nyuma imepita.
Ndio.
Baada ya hapo tulianza mahusiano.
Ni kikweli nilimpenda sana huyu mwanamke na nilitegemea kuwa yeye ndo angekuwa mke wangu ambaye yani kama ni familia yangu, maana mimi kama nilivyokueleza mwanzo, ndugu mtangazaji, sina baba wala sina mama, na huyu mwanamke ndo nilimtegemea kama angekuwa ni baba yangu, kama ni mama yangu, kwa sababu mimi nilikuwa naishi na baba yangu mdogo.
Ndio. Vipi labda kuhusu familia nzima ya huyo mwanamke ambaye amekufanyia kitu ambacho unaweza kusema ni unyama? Najua utatujulisha zaidi kuhusu huyo mwanamke kwamba ilikuwaje mtoka mnaanza au mahusiano yenu mpaka mwisho anakuja kukutenga na unachukua hatua nzito, maamuzi ambayo si ya kawaida, mpaka kuamua kutishia kujitoa uhai wako wewe mwenyewe.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyokueleza kwamba tulianza mahusiano na tulidumu na mahusiano ndani ya mwaka mmoja. Baada ya hapo huyu mwanamke akawa ameshika ujauzito wangu. Tuliendelea mahusiano nikiwa nampatia matumizi madogo madogo kama baba katika familia. Wakati huo bado yuko nyumbani kwao na mimi nilikuwa bado sijaanza kujitegemea. Ilienda ilienda mpaka alipokuja kujifungua, ndugu mtangazaji. Baada ya hapo alikuwa akinishawishi sana mimi kukaa naye, lakini kwa kuwa bado mimi nilikuwa niko kwa wazazi, nikaona sio vema kwa wazazi, yani babangu mlezi, nikaona sio vema yani kumchukua mwanamke afu kumpeleka kwa babangu mdogo itakuwa sio heshima. Kwa hiyo nimemwambia endelee kuvumilia mpaka pale mimi nitakapofanya nini, nitakapoanza kujitegemea, ndugu mtangazaji.
Okay, samahani, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Ningependa kuuliza au watu wajue, watazamaji, wafuatiliaji wa channel ya Hot News kuhusu wewe, labda maisha yako kabla ya kuwa na huyu binti. Vipi, ulikuwa na mtoto kabla au ndo alikuwa mtoto wako wa kwanza ambaye umejipatia kwa huyu binti?
Ndugu mtangazaji, huyu alikuwa ni mtoto wangu wa kwanza kabisa tangu nianze mahusiano, na huyu ndio alikuwa yani mwanamke wa kwanza kumpatia ujauzito, yani kubeba mimba yangu mimi. Huyu ndio alikuwa mwanamke wangu wa kwanza na huyu ndio alikuwa mtoto wangu wa kwanza ambaye mpaka sasa ni mkubwa kidogo, umri umeenda kidogo.
Huyo mwanao ni wa kike au ni wa kiume?
Mwanangu ni wa kiume.
Ana miaka mingapi mpaka sasa?
Mpaka sasa, ndugu mtangazaji, ana miaka 7.
Upo naye au?
Hapana, bado yupo kwa wazazi wa mwanamke, maana walimng'ang'ania.
Hiyo ni baada ya wewe kuachana au kabla? Mtoto umeishi naye wewe au amekuwa kwa mama yake?
Mtoto alikuwa akiishi na mama yake. Wakati huo mimi nilikuwa nikitoa hela za matumizi kama baba katika familia, kwa chochote ninachokuwa nakipata nampelekea namtumia mama kwenye simu au nampelekea mimi mwenyewe nyumbani, kama bana nimepata hichi leo, kwa jitahidi kubalance balance kitisogeze kati natafuta pesa nyingine kwa ajili ya kujikimu wewe pamoja na mtoto wangu.
Sawa, Bwana Juma, umetuambia kwamba umesoma elimu yako au level ya elimu yako ni kidato cha 4. Sasa uliwezaje kukidhi mahitaji ya familia yako wakati hauna kazi na umetuambia umeishia kidato cha 4 na ukuweza kuendelea na shule?
Na unajua ndugu mtangazaji, hapa mjini kazi ni nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Vile vile nimefanya kazi katika kiwanda cha mshumaa ambacho kiko pale Mwenge ITV.
Mwenge, Dar es Salaam.
Ndio Mwenge Dar es Salaam hapa pale ITV. Nimefanya pale kazi ambazo nilikuwa tunapokea hela ndogo kidogo, sio hela kubwa sana. Maana tulikuwa tunafanya kazi kwa masaa. Ukifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka mida fulani ya saa 6 nilikuwa shilingi 7,000. Kwa hiyo nilikuwa najibalance katika ile ile hela, nitunze hela kidogo, ile hela ni ile hela nitunze kwa ajili ya familia yangu, ile hela na mimi nitumie kidogo.
Utuambia kwamba ulikuwa ukiishi na huyo mlezi wako au baba mdogo wako. Sasa nataka nipende au napenda kujua kwamba huyo baba mdogo wako alikuwa anafahamu kuhusu wewe na huyo binti?
Kuhusu upande wa wazazi kidogo, babangu mdogo alikuwa anajua, japo sio kwa sana, ila alikuwa anajua kwamba mimi nina mtoto na nina familia ambayo mimi naihudumia.
Vipi baba mdogo alipokeaje swala la wewe kupata mtoto angali bado hauna kazi na ni kijana mdogo umetoka tu kumaliza kidato cha 4?
Kiukweli ndugu mtangazaji, kama yule ni kama babangu, yaani alikuwa ni kama babangu, lazima angechukia kwa sababu umri wangu ulikuwa ni bado kidogo kuingia katika swala la kuishi na familia. Kama baba alichukia, kiufupi alichukia.
Okay, sasa kipindi hicho unafanya kazi Dar es Salaam Mwenge, mwanamke wako au huyo mwanamke uliyeweza kuzaa naye mtoto yeye alikuwa wapi?
Kipindi hicho bado alikuwa anakaa nyumbani kwao.
Huyo mwanamke anatokea mkoa gani vile?
Huyu mwanamke alikuwa anatokea mkoa wa Iringa na huko Dar es Salaam alikuwa amekuja kwa ndugu zake. Japokuwa sikujua ni upande wa baba au ni upande wa mama, ila alikuwa anakaa na ndugu zake. Sana sana nilikuwa namkuta pale ni mama.
ambaye yeye alikuwa akimuita mama. Sasa sikujua ni mama mdogo au ni mama mkubwa, ila sana sana nilikuwa ni upande wa mama nahisi.
Okay, sasa huyo binti alikuwa naye kaishamaliza kidato cha nne au alikuwa chuo au ilikuwaje kwaje?
Huyo binti alikuwa ashamaliza kidato cha 4 na alikuwa yupo tu katika biashara ndogo ndogo, naye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Ya, umetuambia kwamba mmedumu katika penzi lenu ndani ya miaka karibia miaka 6 kama sikosei, si ndio hivyo?
Ndio ndugu mtangazaji.
Sasa ningependa kujua sababu au matendo ambayo mmefanyana mpaka mmefikia hatua hii ya hatari kabisa ambayo wewe uliamua kuichukua.
Sawa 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 ndugu mtangazaji. Sasa ilifika kipindi ambapo yule mwanamke alihitaji kuishi na mimi. Wakati huo bado mimi niko nyumbani na nilimwambia ukweli kwamba bado sijawa na uwezo wa kukaa na familia kivile. Ningeomba aendelee kuvumilia. Wakati huo mimi natafuta pesa ambayo ingeniwezesha mimi kwenda kupanga na kukaa na kuweza kumchukua mke wangu pamoja na mwanangu kuanza kukaa pamoja. Ilienda ilienda, lakini mwanamke kidogo hakuwa muelewa. Japokuwa kila matumizi, hela ya matumizi kidogo nilikuwa nikipata kutokana na kazi yangu na kipato changu, nilikuwa namtumia, sometime nampelekea mtoto nguo.
Wakati huo, wakati bado binti anaishi na hao, huyo umesema mdogo wake,
Ndio wakati huo bado binti yuko nyumbani kwao anaishi na mama mdogo wake, ila haikuwa haipiti siku mimi sijaonana naye, wala haipiti siku sijaongea naye, wala haipiti siku kwamba sijaenda kuwaona wanaendeleaje.
labda ningependa kujua kwamba familia ya binti au walezi wa binti ambao walikuwa wakiishi naye kwa kipindi hicho walikuwa wanakutambua wewe kama baba wa mtoto, au kipindi hicho ulikuwa binti ashajifungua huyo mtoto ambaye kwa amemweka katika tumbo lake, au ilikuwa bado?
Wakati bado binti ni mjamzito, kiukweli katika upande wa familia yake alikuwa anaishi nao kwa muda huo, waliokuwa wananijua ni wale watoto wa yule mama alipokuwa anakaa, ila mama kama mama alikuwa bado hajanijua. Lakini mama amekuja kunijua baada ya mtoto wake aliyekuwa anamlea kujifungua. Baada ya hapo mimi nilifanya utaratibu, nikaongea na babangu mdogo, akawa ameenda kule kujitambulisha.
Okay, ehe.
Baada ya hapo maisha yaliendelea kama ndugu mtangazaji, kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa nikitoka kazini, haipiti siku mimi sijaonana na mwanangu wala sijaona kuwapelekea chochote kitu, kutokana na maisha ya hapa Dar es Salaam kama unavyojua yalivyo. Maisha yaliendelea ndugu mtangazaji, maisha yaliendelea huku wakati huo mwanamke ananing'aniza sana mimi kuishi naye. Wakati huo bado mimi niko kwa wazazi na kipato ninachokipata ni kidogo sana, kwamba hakijaweza kunitosha mimi kuhama katika nyumba yetu na kwenda kupanga ili nianze kuishi na familia yangu. Maisha yalienda, maisha yalienda ndugu mtangazaji, nimwambie tu anivumilie kwamba nitafute hela. Wakati huo nishatuma babu mdogo ameshaenda kujitambulisha kule kwa ajili ya mtoto na kwa ajili ya mimi kufahamika kule, na mimi sasa baada ya baba mdogo kwenda kujitambulisha kule, na mimi nikawa kidogo niko huru kwa ujia, yani muda wote nikaa naenda kumwangalia mwanangu. Mamake hapa, baada ya hapo mamake akawa ananijua na ndugu zake wengine wote wakawa wako wananijua kwamba huyu ndo baba wa mtoto, baba wa mwanetu.
Ndio. Sasa kwa kipindi hicho unajishughulisha na shughuli za kiwandani kwenye kiwanda cha mishumaa umetuambia. Vipi kuhusu huyo mkeo mtarajiwa kwa kipindi hicho, yeye alikuwa anafanya shughuli gani?
Kwa kipindi hicho sikutaka afanye kazi yoyote kwa sababu alikuwa bado kutokana na kujifungua afya yake haikuwa iko vizuri kidogo, na kutokana na kuwa ananyonyesha mtoto, nilimuomba tu apumzike nyumbani mpaka pale mtoto atakapokuwa na yeye atakapoona yuko vizuri aweze kuendelea, ndio hapo ataweza kuendelea na kazi.
Labda nipende kurudisha nyuma kidogo. Nazungumzia kipindi ambacho alikuwa ni mjamzito, labda mimba ni changa, alikuwa anajishughulisha na shughuli yoyote au alikuwa ni mama wa nyumbani?
Kwa kipindi hicho alikuwa akijishughulisha na biashara ya mama ntilie.
Alikuwa anauza chakula.
Ndio, alikuwa akiuza chakula kwenye haya magorofa ambao huwa wanajenga wafanyakazi, anapelekea chakula wafanyakazi ambapo wanajenga. Baada ya hapo anarudi nyumbani, inapofika mwisho wa wiki anaenda kukusanya hela zake kwa ajili ya kuendesha mtaji wake.
Okay, sawa. Sasa baada ya mwanamke au mkeo huyo kujifungua, ulisema ulimtuma baba mdogo wako akajitambulisha na mkafahamika, ukazidi kupeleka huduma kwa mtoto wako huyo ambaye ni wa kiume umetuambia.
Ndio, ni mtoto wa kiume.
Ehe, ikawaje?
Baada ya hapo ni baada ya baba yangu mdogo kwenda kujitambulisha, nilipokuwa na mimi nilipotambulika na mimi nikawa huru kidogo, kwamba muda wote nikawa naoenda naweza kwenda kumsalimia mwanangu, tofauti na pale mwanzo kwamba nilikuwa naenda kwa kuibaiba. Maisha yaliendelea ndugu mtangazaji, maisha yaliendelea. Wakati huu bado mwanamke bado ana command mimi kuanza kuishi naye.
Na mimi nishamwambia kwamba avumilie kwanza mpaka nitakapopata kipato kizuri ambacho naweza nikahama nyumbani nikanunua vitu tukaanza kuishi pamoja, ndipo nitamchukua. Maisha yaliendelea. Ilipofika mwaka huu ambao ni mwaka 2019, nilimpigia simu na kumwambia bana, kwa sasa nishajikamilisha na niko tayari, nahitaji kuja kukuchukua niweze kuishi na familia yangu. Alinijibu aliniambia sawa. Baada ya hapo nilichofanya nilimpigia simu babangu mdogo pamoja na dada zangu, yani watoto wa babangu mdogo, kwamba bana, mimi sasa hivi nishajikamilisha, nahitaji kuishi na familia yangu, naomba muwasiliane na wale watu kule wawapangie siku ya fanya nini ya kwenda. Baada ya hapo nilimtumia namba ya mama mkwe ambaye ni mama ule mtoto, mama mlezi ule mtoto, nikamtumia namba na nikachukua na namba ya ambaye ni mzazi mwenzangu, yani kama mke wangu, nikamtumia baba mdogo. Baada ya hapo walifanya mawasiliano wao, wakati huo mimi nasubiria jibu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumatano, nimetoka kazini, ilikuwa mida ya jioni saa 6 usiku, mida ya usiku saa 6 usiku, nilikuwa nimetoka shift ya usiku. Nilipofika nyumbani nilikuta bado wazazi wangu pamoja huyo babangu mdogo pamoja na watoto wake bado hawajalala. Nilivyorudi nyumbani walinipokea vizuri. Baada ya hapo nikamuuliza baba mdogo, vipi kuhusu lile swala la kuhusu kwenda kumchukua mke wangu pamoja na mtoto wangu? Wakasema tushaongea nao, wametuahidi kwamba tarehe 2 mwezi wa 9 mnahitajika kwenda mfike kule kwa ajili ya kujitambulisha. Basi mimi nilishukuru sana, nilimshukuru sana babangu, nimshukuru sana dadangu ambaye ni mtoto wa babangu mdogo. Baada ya hapo mimi niliendelea kutafuta hela kwa ajili ya kujizia hela kwa ajili ya kwenda kununua baadhi ya vitu, kama unavyojua utaratibu wa uoaji uko.
So ilikuwaje kuhusu utaratibu mzima baada ya kupeleka hivyo vitu na kuandaa vitu vyote vya kwenda kutoa mahali au kujitambulisha kwa huyo binti ambaye kwa kipindi hicho alikuwa Dar es Salaam au alikuwa wapi?
Kwa kipindi hicho mamake mlezi alikuwa bado yuko pale Dar es Salaam, ila yeye binti akawa asharudi nyumbani kwao Iringa. Kilichotakiwa pale kufanyika kwamba ni sisi kutoka pale Dar es Salaam kuelekea mjini Iringa.
So Iringa ulienda wewe pamoja na familia yako au walezi wako ambao walikuwa wakifanya kukulea ukiwa Dar es Salaam au ulienda wewe na nani?
Baada ya hapo, ndugu mtangazaji, nilivyoambiwa vile ile usiku, asubuhi kulivyokucha, tulikaa mimi na baba yangu mdogo pamoja na dada yangu, tulikuwa tukipanga hivyo vitu kwa ajili, tulikuwa tukiandika na kupanga hivyo kwamba tununue vitu gani kwa ajili ya kupeleka kule. Ilienda tulikamilisha vile vitu, tulinunua vile vitu, lakini baada ya kumpigia simu yule mwanamke na kumwambia bana, sisi tupo tayari kwamba kesho tutakuja, hakupokea simu. Wakati tunampigia simu hakupokea simu. Nilipiga kama mara 4 hakupokea simu, akaja baba yangu mdogo akampigia simu mara 2 hakupokea simu, akaja dada yangu akampigia simu zaidi ya mara 2 hakupokea simu. Baada ya hapo tukawa tumekaa tunajadili kwamba itabidi tu tuwahi kesho asubuhi kwa ajili ya kuelekea kule. Yule mwanamke alituma message akasema, unasemaje? Ikabidi nimpigie simu, nikamwambia unapigiwa simu baba yangu mdogo, unapigiwa simu na dada zangu, upokee simu. Wanahitaji kujua kwamba ni kesho ni muda gani, yani kesho ni tunahitaji kukuambia kwamba kesho saa ngapi tutakuwa tushafika hapo. Mwanamke alichonijibu, ndugu mtangazaji, kiukweli inasikitisha na inauma sana. Yaani kama mwanaume naongea najikaza, lakini sikutaka kabisa, yani hata nyie mlivyokuja kwamba mnahitaji kunifanyia interview, niligoma kabisa kuongelea hili swala. Inaniuma sana kama mwanaume najikaza tu kuongea hivi, ndugu mtangazaji. Yaani inaniuma kwa sababu nilimpigia simu mwanamke, baada ya hapo baada ya kumueleza kwamba unapigiwa simu upokee na wazazi wangu, alichonijibu aliniambia kama nyinyi mnakuja kwa ajili ya mtoto wenu njoeni, lakini mimi msije kwa ajili yangu, mimi niacheni nipambane na hali yangu. Sikuweza kujua kwamba mwanamke ni kitu gani hasa amemaanisha kwa pale. Ikabidi nikate simu nimwambie dada yangu, hebu mpigie simu baba, inaonekana baba kaongea na baba mdogo hivi kwa sababu ya hasira. Dada yangu aliamua akampigia simu, alipompigia simu akaongea na yule mwanamke akasema tulikubaliana kwamba tarehe 2 tunakuja huko kwa ajili ya lile swala. Mbona sasa baba yangu amekupigia simu afu unamjibu tofauti na vile tulivyoongea? Yule mwanamke alimjibu kwa ujasiri sana dada yangu ambaye ni mtoto wa baba yangu mdogo kwamba tusije kwa ajili yake, tuje kwa ajili ya mtoto wetu. Na vile vile ni yaani, ndugu mtangazaji, inauma kwa kweli.
Labda nikuulize tu kwamba kulikuwa na kosa au mmepishana kauli nyie katika mazungumzo yenu au mawasiliano yenu siku mbili tatu nyuma?
Kuko katika mahusiano, unajua ndugu mtangazaji, hakuna binadamu asiyekosea. Japokuwa kuna makosa madogo madogo kama vile yeye alivyokuwa ananiforce mimi kwamba alivyokuwa anataka kama mimi niishi naye, lakini wakati huo mimi sijajipanga. Alihisi kama vile baba mimi simtaki namkimbia, lakini ukweli haukuwa hivyo. Yaani ukweli bado nilikuwa mimi sijajipanga, japokuwa yeye alikuwa anarahisisha mambo.
Okay, pole sana ndugu Juma. Ni mkasa ambao unasikitisha na inauma kweli. So wakati huo mnawasiliana kwamba vipi, tarehe 2 mlikuwa mpo mmeshafika Iringa, mjafika mahali ambapo wanaishi au mlikuwa bado mpo Dar es Salaam?
Wakati huo bado tulikuwa tuko Dar es Salaam na Iringa. Mimi kwao kwa wazazi wake nilikuwa nishawahi kwenda kama mara mbili hivi. Kwa hiyo nilikuwa napajua. Basi baada ya kuonana kuongea na dadangu, alimjibu dadangu hivyo. Dadangu pia alisikitika sana, ndugu mtangazaji. Alisikitika sana sana, alisikitika. Akaniambia, mdogo wangu, mwanamke alichonijibu ni hiki hapa. Kwa hiyo inabidi tu uwe mvumilivu. Baada ya hapo mwanamke alimwambia hivyo, akaambia bana, mimi nishatolewa posa pamoja na mahari na mtu mwingine. Sasa nikajiuliza ni kwa nini amefanya hivyo na ni kitu gani anaweza kimemshawishi kufanya hivyo wakati bado mimi nilikuwa nampenda sana mwanamke na nilikuwa nimeweka malengo naye makubwa sana. Baada ya hapo nilichofanya nikamfuata kaka yangu ambaye ni mtoto ba mdogo, nikamwambia kaka, naomba mpigie shemeji yako simu, maana wao walikuwa wakiwasiliana na walikuwa wanaheshimiana sana. Kaka yangu alichofanya alimpigia simu shemeji yake, alipompigia simu shemeji yake alipopokea, majibu aliyomjibu alimjibu vile vile kama alivyomjibu ba mdogo pamoja na dada yangu. Cha kufanya hapo kakaangu alipokata simu aliniambia majibu aliyotoa ni yale yale. Yaani ndugu mtangazaji, nashindwa hata kusimulia.
Ya, pole sana, pole sana.
Yaani
Vipi kakako alikuwa yupo Iringa au alikuwa Dar es Salaam?
kakaangu alikuwa yuko Dar es Salaam kwa muda huo na nilikuwa naye pale pale. Yaani maana ni mtoto wa mdogo ambaye tulikuwa tunaishi naye pale pale.
So nini kikafuata?
Baada ya hapo alivyoniambia vile kaka kwamba majibu ni yale yale, nilishindwa kuvumilia, nilishindwa kulala, nikaamua kuondoka, maana nilikuwa na mawazo mengi sana. Nikaamua kuondoka na nilikuwa naelekea Ubungo katika kituo kimoja na kuita wanapaita Kibo kwa ajili ya kwenda kupanda IT ambazo zinaelekea Iringa au mkoani Mbeya. Baada ya hapo nilipofika pale Kibo, kakaangu kwanza nikiwa njiani, kakaangu alinipigia simu sana na kunisihi kwamba nisifanye maamuzi yoyote kwa sababu yani nilikuwa walikuwa bado wenyewe walikuwa wameshika bumbuazi, kwa nini wamewaahidi kwamba tarehe 2 wao waende kule, afu majibu wanaojibu kwenye simu na kitu walichoongea vitu viwili tofauti. Nilipofika Kibo nisubiria gari mida ya saa 3 saa 4 hivi nikawa nimepata gari, nilipanda kwa ajili ya kuelekea mjini Iringa. Ndugu mtangazaji, inauma sana.
Pole sana Juma.
Yaani kwa sababu nilipofika Mto Ruvu nilitamani kujirusha kwenye gari, lakini nikasema ngoja ngoja nifike kabisa, nione kwa macho yangu, nishuhudie kwa macho yangu nini kinaendelea. Nilipofika mjini Iringa, nilifika usiku kidogo mida ya saa 9, nikalala. Nikachukua lodge nikalala. Baada ya hapo asubuhi yake kulivyokucha, simu zangu zote nilikuwa nimezima. Nilifika asubuhi nikawasha simu, nilikuta message nyingi sana za kaka yangu akiwa akinisihi kwamba nisifanye maamuzi yoyote kwanza mpaka nikapata jibu kamili. Kiukweli niliamka nikapiga mswaki, nikaenda nikampigia simu mwanamke, pia simu hakupokea simu, nikapiga simu hakupokea simu, nikapiga simu hakupokea simu. Baada ya hapo nilichofanya nilimpigia simu na ndugu yake, jirani yake wa karibu, na kumuuliza kwamba vipi huyu fulani yupo, akasema yupo. Akasema okay poa, basi ngoja mimi nakuja hapo ili uweze kunisindikiza nyumbani kwao nikaonana naye. Rafiki yake alijibu sawa, aliniambia sawa. Baada ya hapo nilielekea dukani nikanunua sumu ya panya pamoja na juisi ya Azam kubwa, nikaviweka mfukoni sumu ya panya, nikaweka mfukoni juisi ya Azam, nikawa nimeshika mkononi. Kiukweli ndugu mtangazaji, yani nilichokuwa nafikiria yani kwamba lolote litakalokuwa ndio, kama atakuwa amenijibu tofauti na vile nilivyokuwa nimewaza mimi kichwani, nilikuwa niko lazima kufa kwa sababu yoyote ile. Ndugu mtangazaji, nilivyotoka pale nilielekea moja kwa moja, lakini kabla sijafika nyumbani kwao, bahati nzuri kabla sijaingia ndani kwao nikutana na yeye mwenyewe akiwa anatoka getini. Basi nilimzuia pale getini na nikamuuliza kiustaarabu tu, mambo vipi? Nikamsalimia mwanangu, nikamsalimia pamoja na yeye. Nikamuuliza vipi, nini kinaendelea? Akasema kama nilivyokujibu kwenye simu ndio hivyo hivyo. Kiukweli sikuweza kuvumilia ndugu mtangazaji, nilichukua ile sumu ya panya na kuichana na kuitia mdomoni. Baada ya hapo, yeye baada ya kuona vile alipiga kelele sana na kuwaita majirani. Baada ya hapo walikuja walinishika kwa nguvu na kunitoa ile sumu ya panya mdomoni. Wakati huo nilifanyikia tena kuishika ile sumu ya panya kutoka kwenye mikono yao na kuishika mkononi mwangu mimi. Baada ya hapo waling'ang'ana sana sana, waling'ang'ana sana, Sana kuichukua sumu ya panya katika mkono wangu, lakini ilishindikana. Baada ya hapo ikabidi wamuite mchungaji ambao wao walikuwa wanasali katika kanisa lile. Baada mchungaji alikuja alinitishia kwamba nitakupeleka polisi sijui na nini, lakini nilichomjibu kwa kuwa nilikuwa na hasira afu nitamani chochote kile kitachotokea kiwe, nimemwambia vyovyote vile fanyeni. Mchungaji sikuelewa alikuwa amepanga nini na mchungaji. Baada ya hapo yule mchungaji alikuja akaniongea na mimi vizuri, ikabidi niachie tu sumu ya panya ile mkononi, na wao wakawa wameniachia. Baada hapo mchungaji kama mchungaji aliniambia kwamba hakuna kitu chochote kinaendelea, wala yeye hajapokea taarifa zozote kama yule binti anataka kuolewa, wala hakuna harusi yoyote iliyo kama imepangwa. Sikuwa, yani nilikuwa nawasikiliza lakini sikuwaza kuangalia usoni. So sikujua nini kinaendelea. Baada ya hapo nilikaa, mchungaji akawa ameondoka akasema ongeeni na mwenzako yaishe, alikuwa akimwambia yule mwanamke. Baada ya hapo nilitulia na yule mwanamke, tukakaa tukaongea, tukapiga story na mwanangu pale. Baada ya hapo nilitoka, mambo akawa kama yameisha. Nikapanda zangu gari kurudi mjini Dar es Salaam. Nilifika Dar es Salaam usiku sana, mida ya saa 4 usiku. Kutoka kule Iringa nilitoka saa 7 mchana. Nilipofika saa 4 usiku Dar es Salaam, nilielekea nyumbani, nikakuta kaka zangu pale wamekaa pale nje wananisubiria, nikawaambia kilichotokea kule, wakasema sawa, ngoja tusubirie majibu. Kulivyokucha kesho yake asubuhi, na yule mwanamke nilikuwa nawasiliana naye ndio usiku kucha. Asubuhi nikawa nawasiliana naye, nikamwambia mnaendeleaje, nikawasalimia. Ilipofika usiku mida ya saa, ilifika saa 10 jioni kwanza, niliwapigia sana simu, mwanamke hakupokea simu. Nikajiuliza mwanamke akapata matatizo gani? Sikupata jibu, lakini nikasema ngoja labda akikuta message call atanitafuta. Hakunitafuta ndugu mtangazaji.
Vipi, na kurudisha nyuma kidogo. Vipi ndugu zako Dar es Salaam walikuwa na taarifa au uliweza kuwajulisha kwamba ulijaribu kujiua pindi ulipofika nyumbani kwa mwanamke na akakujibu majibu ambayo hayakukuridhisha au kuyapenda?
Hapana, yani sikuwaambia kwamba nijaribu kujiua, ila ni maana nilikuwa shaka kwamba kitakachotokea chochote mimi nitakuwa niko tayari. Kwa wao hilo issue ya kuja mimi kujiua kuja kuipata baada ya mimi kutoka kule, wale watu wa kule ndio walikuja kuwapigia simu ndugu zangu kama mtoto wenu anataka kujiua, asituletee kesi wala asituletee mapepo, hatutaki mapepo katika nyumba yetu.
Okay.
Baada hapo nilipofika nyumbani nilipokea kaka, nikamweleza hali halisi iliyokuwa kule. Asubuhi yake ulikucha nikawa nawasiliana na mwanamke. Ilifika jioni saa 10 nampigia mwanamke simu akawa hapokei. Nikajua labda ni simu chaji imeisha. Ameweka simu chaji kwamba anasubiria ijae moto ili aweze kuichukua. Ilienda ifika saa 4 nikapigia simu mwanamke akaniambia samahani sana, sitoweza kupokea simu yako kuanzia leo, naomba unikome iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu mimi. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Nilihisi kama ananitania vile. Nikabidi tena nimfuate kaka, nikamwambia kaka, yule mwanamke ni nini ananieleza, ambayo tumeongea vizuri tu kule afu huku imekuwa hivi. Lakini kumbe ilikuwa ni njama zao za mimi kunituliza nisiweze kufanya kile kitendo pale nyumbani kwao, na ni kitendo cha kufanya mimi cha kufanya wao mimi niondoke nyumbani kwao nisiweze kunywa sumu pale nyumbani kwao. Yule kakaangu alichukua simu akampigia mwanamke akaongea naye, kakaangu akasema ah bana, huyu mwanamke inaonekana hakupendi, jibu alilonijibu ndio hilo. Kwa hiyo sikuweza yani nililia sana siku hiyo, nililia sana. Baada ya hapo sikuweza kuvumilia, ikabidi nimpigie simu mama mkwe ambaye ni mama yake mzazi na yule na mama yake mlezi na yule binti. Nilivyompigia simu nikamwambia mama, naomba unisamehe hata kama nimekosea sana, naomba unisamehe. Mama yake alijibu moja, alinijibu kwamba hataki mapepo katika nyumba yao, kwamba mtu akiambiwa ameachwa huwa sielewi, mbona anapenda kung'ang'ania kama kupe. Ndio ama ni majibu ya mamake aliyonijibu hivyo. Iliniuma sana, sikuweza kujibu chochote kwa yule mama zaidi zaidi kumwambia tu mama samahani, nashukuru vile vile kwa kitendo mlichonifanyia. Ndugu mtangazaji, niliumia sana. Niliumia sana. Baada hapo nikampigia yule mama yake mlezi kumuuliza kuhusu swala la mtoto, lakini nilichojibiwa kwamba hawanitambui na mimi kule nisihesabie kwamba nina mtoto. Yaani nilishindwa kujibu ndugu mtangazaji. Nilichofanya nilimshukuru tu yule mama, na baada ya hapo nilipokata simu ilikaa kama dakika 5 hivi, nikaja nikampigia tena simu mwanamke. Nikamuuliza kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Akasema mimi nafuata ushauri wa wazazi wangu na mtu aliyenioa yuko hivi na hivi. Lakini nilikuja kugundua kwamba vishawishi vya wazazi wake kutokana na yule mtu alikuwa na pesa na alikuwa na, yani alikuwa na pesa na kwao wana pesa, ndicho kimepelekea mama yake kumshawishi mwanamke kuolewa na mtu mwenye pesa. Kwa hiyo nilimwachia Mungu. Kwa nashukuru Mungu kwa ushauri alionipa majirani, ndugu zangu, kwamba usifanye kitu vitu na hivi na hivi. Mpaka sasa niko hai, ila sikutegemea kwamba mpaka sasa mimi naweza nikaa naishi kama hivi mpaka nyinyi mmefika kunifanyia interview. Yaani mpaka sasa ndugu mtangazaji, kwa maamuzi nilikuwa nimechukua ni maamuzi ya kujiua tu, kwa sababu ni vitu ambavyo yani sikutaka kushuhudia kabisa.
Ya, bwana pole sana, ni mkasa wa kusikitisha sana ambao umemgusa kijana Juma huyu kutoka Dar es Salaam ambaye amekutwa na mazito. Wewe kama kijana kuna mambo ya muhimu ambayo unabidi uyafanye kuyakwepa. Kama mapenzi ni vitu vya kawaida na vitu ambavyo vinaumiza, vinauma sana sana, kama alivyomgusa ndugu yetu Juma ambaye mpaka anachukua hatua nzito ya kuweza kujiua. Hii ilikuwa ni mkasa mzima kumhusu Juma kijana wetu huyu ambaye mapenzi yamempeleka pabaya. So usisahau ulikuwa nami Stylish Fredmuts wa Hot News. Usisahau kusubscribe na pia kudrop comment yako, pia gonga like.